Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwezi huu wa Maria, tukiweza kuona sifa za Maria, tukiweza kuona maombezi ya Mama Maria, tukiweza kujifunza fadhila mbalimbali za Mama Maria. Lakini leo tutajifunza jambo la muhimu sana. Tutajifunza mambo saba makuu ambayo mtu anayefanya ibada kwa Mama Maria anayapata katika maisha yake. Kwa hiyo unapofanya ibada kwa Mama Maria, hasa ibada ya Rozari. Ibada ya Rozari ni ibada ambayo inakwenda na ahadi, ni ibada ambayo inakwenda na fadhila nyingi sana. Lakini licha ya fadhila zote hizo, ukiwa mtoto wa Mama Maria, ukiwa unampenda Mama Maria, katika maisha yako kuna vitu vitakutokea saba ambavyo vitabadilisha maisha yako. Na kumbuka kwamba watakatifu katika asilimia kubwa walifanya vitu viwili, walisali rozari na ibada ya misa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu anayependa rozari moja kwa moja atapenda ibada ya misa, na moja kwa moja atapenda sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo Mama Maria, ukisali vizuri kwa Mama Maria, anakufanya unapenda sakramenti ya kitubio na anakuunganisha kwa mwanawe. Kwa sababu kazi kubwa ya Mama Maria, ukienda kwa Mama Maria, ukiwa unasali kwa Mama Maria, Mama Maria anakupeleka kwa Mungu, anakupeleka kwa Kristu mwanaye, na Kristu mwanaye anakufanya kuwa mwanawe, anakufanya kuwa mbarikiwa na anakufanya kuwa mteule. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaposali rozari, ni vizuri kuwahimiza na watu wengine. Kwa hiyo Mama Maria tukisali rozari, yeye anasema anamleta mzao mbarikiwa tumbo lake ambaye ni Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana mpendwa mtazamaji, uweze usiache kusali rozari na usali rozari, uone kwamba unaposali rozari kuna mambo mengi ambayo unayapata. Kuna mambo mengi ambayo unayapata. Lakini leo tutazungumza mambo saba ambayo yatakutokea katika maisha yako. Ina maana wewe utabadilika, utakuwa si wewe uliyekuwepo, utakuwa ni mtu mwingine na utakuwa kiumbe kipya. Na mwisho safari yako ya kiroho itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo leo tutazungumza mambo saba ambayo Mama Maria anawasaidia hasa wale wanaosali rozari kila siku, na sio kila siku, katika maisha yao yote, wanaosali kwa uaminifu na unyenyekevu. Mambo saba yanayotokea katika maisha yao. Kwa hiyo tega sikio uangalie mambo haya na wewe usiyakose, ni muhimu. Katika mtu anaposali rozari, kitu cha kwanza ambacho anakipata, anapata elimu kubwa ya kujijua mwenyewe. Kitu cha kwanza ukianza kusali rozari, Mama Maria anakuangazia neema ya kujijua. Wataalamu wa falsafa wanasema know thyself. Kujijua mwenyewe ni elimu bora kuliko elimu zote, kwa sababu binadamu anaweza kujua mambo ya sayansi, anaweza kujua mambo ya familia, anaweza kujua kila kitu, lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe hajijui. Na mara nyingi watu wengi wanapotea au tunapotea kwa sababu hatujijui. Na hatua ya kwanza ya utakatifu ni kujua madhaifu yako. Kujua madhaifu yako. Kwa hiyo unapojua defects zako au madhaifu yako, ni hatua ya kwanza ya kuwa mtakatifu. Kwa hiyo kama hujui madhaifu yako, kwanza kama hujui kwamba wewe una madhaifu, haujui kwamba unatenda dhambi, ni kwamba huwezi kwenda kuungama. Unapoungama ni maongozi ya Roho Mtakatifu kukuangazia kwamba mimi nimetenda dhambi, mimi ni mkosefu. Kwa hiyo unajinyenyekeza kwenda. Lakini kama huwezi kujua kwamba una dhambi, huwezi kujua kwamba wewe ni mkosefu, ni wazi kabisa huwezi kuadvance katika spirituality. Yaani kwa lugha nyingine huwezi kukua kiroho. Ili uweze kukua kiroho ni lazima ujijue, na hasa kujua makosa yako, na hasa kujua madhaifu yako. Sasa kitu cha kwanza ambacho Mama Maria anawapa wanaompenda, anawapa elimu ya kujijua. Tunasema self knowledge. Katika falsafa tunasema self knowledge. Ukienda katika psychology kuna kitu kinaitwa enneagram. Enneagram unajifunza personality, tabia mbalimbali tisa. Unajifunza mimi niko tabia gani? Unajua kuna watu wengine wanaishi hawajui tabia zao. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kwenda kwa psychiatrist akakwambia labda wewe una tabia, labda wewe ni melancholic, wewe ni nani, wewe ni nani, tabia mbalimbali ambazo sitaki kuzungumzia hapo. Mimi nataka kuzungumzia tu hicho kitu. Kwa hiyo unakuta kwamba katika falsafa tunaona kwamba know thyself, ambayo ni wanafalsafa walikuwa wanapenda Wanapenda mtu kujifunza, kujua yeye ni nani. Na wataalamu wanasema njia nzuri ya kujijua wewe ni kufanya meditation au kusali. Lakini hapa unaona kwamba pamoja na yote haya, ukisali rozari, Mama Maria atakupa elimu ya kujijua mwenyewe, hasa kujua madhaifu yako. Na ukishajua madhaifu yako, wanasema ukijijua mwenyewe ni nusu ya ushindi. Maisha yetu ni maisha ya struggle, maisha ya kupambana. Unataka wewe kukua kiroho, unataka kwenda mbele, na roho yako ndio ambayo unataka uipeleke kwa Mungu. Kwa hiyo ukijua madhaifu ya roho yako, ukijua madhaifu ya nafsi yako, basi roho yako utaipeleka kwa Mungu kwa uangalifu zaidi, na hutakubali ipotee. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino, anasema kwamba Mungu umetuumba kwa ajili yako. Sisi hatutapumzika au tutatulia mpaka roho zetu zitakapotulia mikononi mwako. Sasa roho haiwezi kutulia kama haijijui udhaifu wake. Roho iliyotulia ni roho iliyonyenyekea, ni roho yenye utakaso wa Mungu. Kwa hiyo Mama Maria anatupa elimu ya kujijua wenyewe. Tunasema self knowledge au know thyself. Kujua udhaifu wake wote, kujijua udhaifu wako ni nusu ya ushindi. Katika vita vya kiroho lazima ujijue, au tunasema awareness, kujijua wewe ni nani. Na hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza ya kiroho lazima ujijue. Ujijue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Kristo na ulibatizwa katika damu ya Kristo. Unapobatizwa wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu. Lakini wakati mwingine shetani anaondoa uelewa huu katika nafsi zetu. Kwa hiyo tunakuwa hatujui kama sisi ni watoto wa Mungu, hatujui tulipobatizwa miili yetu ilikuwa ndio inakuwa ni mali ya Kristo. Lakini wakati mwingine tunajisahau na kutojua hilo. Na vile vile watu wengi wanapotea kwa kutojua madhaifu na dhambi zao. Unajikuta wakati mwingine mtu anakuwa aware tayari yuko jehanamu. Mtakatifu Alfonso de Liguori anasema watu wengi wanaoenda jehanamu wanaenda kwa surprise. Wanaenda kwa surprise. Yaani amekuwa mtu ameishi katika dhambi, hajui kama ana dhambi, ghafla anakufa, anajikuta yuko wapi? Yuko jehanamu. Na wanasema wataalamu wa teolojia kwamba mtu anapokufa pale pale roho inakuwa inajijua kwa asilimia zote, inajua makosa yake na inajihukumu yenyewe. Unaona? Sasa Mama Maria anakupa wasaa wa kuijua roho yako kabla hujafa, kujua udhaifu wako kabla hujafa, ili uweze kuungama, uweze kutubu na kuadvance katika neema, katika maisha ya utakaso na maisha ya utakatifu. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 13 mstari wa 18 na kuendelea, anasema kila mtu asikiapo neno la Mungu asielewe nalo, kukosa ufahamu. Ibilisi hupenda kupoteza ufahamu na neno la Mungu moyoni mwake linatoweka. Kwa hiyo kusoma hata katika ile Injili ya Mathayo anazungumzia mfano wa mpanzi, anasema kwamba wakati mwingine roho zetu zinakuwa hazielewi kwa sababu hazina knowledge. Tunasikia neno la Mungu hatulielewi, na kama ulielewi neno la Mungu ni vigumu kuliishi. Unaona? Unaweza vile vile ukalifahamu neno la Mungu usiliishi. Kwa hiyo Mama Maria anakupa elimu ya kujijua mwenyewe, anakupa elimu ya kufahamu neno la Mungu, anakupa elimu ya kuliishi neno la Mungu, anakupa ufahamu wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba katika mambo saba utakayosali katika Mama Maria anakupa jambo la muhimu, elimu ya kujijua mwenyewe, sio elimu ya kujua vitabu au kujua Biblia, elimu ya know yourself. Kwa sababu wakati mwingine tunahangaika na mambo mengine lakini roho zetu hatuzijui. Tunanyoshea watu vidole, sisi wenyewe hatujui madhaifu yetu. Kwa hiyo Mama Maria anakupa elimu ya kujua udhaifu wako. Na ukijua madhaifu yako, ukiyafanyia kazi unakuwa mtakatifu. Watakatifu ni watu ambao walijua madhaifu yao, waliyajua vizuri sana na waliyafanyia kazi vizuri sana. Walihakikisha kwamba wanamaliza homework yote hapa duniani. Kwa hiyo usipomaliza homework hapa duniani kuna mawili. Kama usipojua udhaifu wako, utaungama, ni wazi utapotea. Lakini hata ukijua madhaifu yako na kuungama na usipofanya malipizi ya kutosha, usipofanya utakaso wa kutosha, utaenda kufanya kazi hiyo toharani. Kwa Mama Maria anakupa elimu ya kujua madhaifu yako, kuyafanyia kazi madhaifu yako ukiwa duniani, ili uwe safi na siku moja uweze kuungana katika utukufu wa Mungu Baba. Na kitu kingine tunasema ni awareness. Awareness hii inakusaidia wewe kwa sababu kujijua wewe uko upande gani na kujijua nini kinachotakiwa kufanyika. Lakini wakati mwingine ni ngumu kujijua kwa sababu tunaambiwa katika Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hadi wa pili, E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwa hiyo Mungu ndio anayetujua, sisi wenyewe hatujijui, na hata watu wengine wanakuwa wanatujua kwa makosa, lakini Mungu ndio anayetujua vizuri. Kwa hiyo unapoomba elimu hiyo, Mungu anakusaidia. Na vile vile moyo unakuwa tayari kwa kufanya mapenzi ya Mungu kama Mama Maria alivyoambia. Mama Maria anakupa ule moyo wa kumpenda Mungu. Mama Maria aliwaambia wale wafuasi katika harusi ya Kana kwamba ukisoma Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 5 kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Na ndio Mama Maria anatupa moyo wa kuweza kumjua Kristo na kufanya lolote ambalo anataka sisi tulifanye katika maisha yetu. Jambo la pili ambalo unalipata unapokuwa unafanya ibada ya Mama Maria ni kuongezeka imani. Jambo la pili unalolifanya ambapo ukifanya ibada ya Mama Maria ni kuongezeka imani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mama Maria anakupa imani yake. Anakupa imani yake ili uweze, kwa kama unakumbuka Elisha alivyokuwa na Elia, Elia alipofariki, Elia alipotwaliwa mbinguni, Elisha alilia, lakini akadaka lile vazi la Elisha, akadaka vazi la Elia ambalo alilitumia kupiga maji yakatawanyika, akaweza kupita. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama Elisha aliweza kupata roho ya Elia katika mavazi yake, na vile vile Mama Maria anatuazima. Mtakatifu hayo anasema Mtakatifu Louis de Montfort kwamba Mama Maria anatuazima imani yake. Na imani ya Mama Maria ilikuwa ni imani kubwa kupita imani ya watakatifu walioishi na kupita imani ya mitume wote walioishi. Nakumbuka mpenzi mtazamaji, labda kwa kuzingatia, ukishafika mbinguni imani hauitumii tena. Imani hii tunaitumia tu tunapokuwa duniani. Imani ni kama unaweza kusema nguvu ya kutufahamisha uwepo wa Mungu. Ni kama chombo kinatupeleka kwa Mungu, lakini ukishafika, kama boti imekupeleka baharini, umeshafika basi umeshuka, hiyo boti huitumii tena. Kwa hiyo imani tunaitumia hapa duniani. Watakatifu hawatumii imani zao kwa sababu tayari wako na Mungu, tayari wanamuona Mungu, kwa hiyo wana utukufu ule. Kwa hiyo ile imani hawaitumii tena. Lakini sisi kanisa linalotembea, kanisa linalosafiri, sisi tulio duniani tunahitaji imani sana. Tunahitaji imani sana ili tuweze kuelewa mafumbo matakatifu ya Mungu, ili tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuelewa uwepo wa Mungu katika mioyo yetu. Labda nizungumzie kuhusu imani kidogo tuweze kuona umuhimu wa imani. Na imani, kuna mambo manne muhimu ambayo imani inatuletea katika maisha yetu. Jambo la kwanza, kupitia imani moyo unaunganika na Mungu. Mfano, unapobatizwa, swali la kwanza unaloulizwa katika ubatizo, je, unamwamini Mungu? Je, unaamini Mungu Baba Mwenyezi? Kwa sababu ubatizo ni sakramenti ya kwanza ya imani. Sakramenti ya kwanza ya imani ni ubatizo. Tunasoma katika kitabu cha Injili ya Marko sura 16 mstari wa 16, anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa unaona kwamba umuhimu wa imani, usipoamini na utahukumiwa. Tukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mwisho wa kunukuu. Kwa unaweza kuona umuhimu wa imani. Tukisoma katika waraka wa Warumi sura ya 14 mstari wa 23 anasema lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Anasema Paulo. Kwa hiyo unaona umuhimu wa imani. Jambo la pili ambalo imani inatuletea katika maisha yetu, imani huleta uzima wa kimungu. Imani huleta uzima, tunasema kwamba imani huleta uzima wa milele, na uzima wa milele ni kumjua Mungu. Uzima wa milele ni kumjua Mungu. Kwa hiyo kumjua Mungu na kumsadiki ni uzima wa milele. Kumjua Mungu na kumsadiki ni uzima wa milele. Kwa hiyo tukisoma katika Injili ya Yohana ili tuweze kuelewa hapo, Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tukisoma Waebrania sura 11 mstari wa 1 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwisho wa kunukuu.
Kusoma katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 29 anasema, Yesu akawaambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wasioona wakasadiki. Unaona? Kitu cha tatu ambacho imani inatusaidia katika maisha yetu kwamba imani inatufundisha kuwa na Mungu mmoja ambaye mtoa mema na anayeadhibu maovu, na kwamba maisha ya milele zaidi tunayapata tukisaidiwa na imani kwa haki na kwa kuepuka uovu. Tukisoma katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 anasema, tanukuu, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Unaona, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kitu cha tatu ambacho imani inatusaidia, imani inatusaidia kushinda vishawishi. Imani inatusaidia kushinda vishawishi. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 33 anasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa mfano kusoma kitabu cha Nabii Danieli unamwona kwamba kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu sana, hakuweza kuogopa, alikwenda hata kwenye tundu la simba, lakini simba hawakumzuru. Na tukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 anasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa unaona kwamba imani inatusaidia kushinda vishawishi. Imani inatusaidia kushinda vishawishi. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda nako ulimwengu, hiyo imani yetu. Unaona imani yetu. Kwa imani inatusaidia. Kwa unaweza kuona kwamba baada ya kuona umuhimu huo wa imani, unaongezewa imani, unaona umuhimu wa imani katika maisha yetu kama nilivyokuelekeza. Imani na mambo manne ambayo nimekuelekeza. Lakini unaona kwamba imani ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo unapokuwa mtoto wa Maria, jambo la pili ni kwamba Mama Maria anakupa imani yake. Mtakatifu Louis de Montfort anasema Mama Maria anakuazima imani yake, kwa sababu Mama Maria yuko mbinguni, imani ile haitumii tena, lakini ametunza na anawasaidia wale wanawe ambao wanampenda na waaminifu. Kwa sababu ile imani ukishafika mbinguni, kama nilivyosema, imani huitumii tena. Kwa hiyo Mama Maria anatumia imani hiyo alikuwa nayo, anawasaidia watoto wake. Unaona? Hivyo Mama Maria anatawala mbinguni, hahitaji tena kuwa na imani, bali amehifadhi imani kwa ajili ya watoto wake. Kwa Mama Maria anawagawia imani yake, anakuongezea imani yake. Kwa lugha nyingine, ana imani yako anakuwa yeye ameibeba kwa kuongezea imani yake ili wewe uweze kufanya vizuri. Imani hiyo ya Mama Maria inakuhamasisha kumpenda Mungu zaidi na zaidi na kutenda yaliyo matakatifu ya Mungu. Ni imani thabiti isiyoyumbishwa na dhoruba ya aina yoyote. Kumbuka kwamba Mama Maria alikuwa na imani kuliko manabii, kuliko hata Ibrahimu ambaye alimtoa mwanawe wa pekee. Kumbuka imani ya Ibrahimu, alikuwa na imani kiasi kwamba aliamini kwamba mtoto wake akimchinja basi mwingine atatokea au atatoka kaburini au atafufuka hapo hapo. Sasa Mama Maria imani yake ni zaidi ya Ibrahimu. Kwa hiyo unakuta ndio maana tunasema kwamba wanaompenda Mama Maria, wanaokuwa na ibada ya Mama Maria wanakuwa watakatifu kwa haraka sana. Unaona, kwa sababu Mama Maria anawapa imani, anawaongezea imani ambayo anawasaidia imani yake ambayo inawasaidia kumwamini Mungu zaidi. Tunaweza kusema kwamba imani ya Mama Maria ni imani inayomfanya mtu kumpenda Mungu na vile vile inayomfanya mtu anaweza kushinda vishawishi, na inamsaidia mtu vile vile kuweza kumpenda Mungu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mtu anapokuwa Mama Maria anapomwombea imani yake, anapomwazima imani yake, kama anavyosema Mtakatifu Louis de Montfort, sio mimi, Mtakatifu Louis de Montfort ndiye anasema, na huyu ali experience imani ya Mama Maria katika maisha yake. Kwa Mama Maria alimwazima imani yake na akawa mtakatifu mkubwa sana, Mtakatifu Louis de Montfort. Kwa hiyo na watakatifu wengi wamezungumza kwamba walipomwomba Mama Maria aliwaimarisha imani zao na aliwaazima imani yake.
Hayo ni mapokeo ya watakatifu mbalimbali ambao wanatuambia. Jambo la tatu ambalo wewe kama ni mtoto wa Mama Maria unalipata, anakupa upendo ulio pure love. Tunasema anakupa pure love, yani upendo wa Kristo. Mama Maria anakupa upendo wa Kristo, anakupa zawadi ya upendo wa kweli ambao tunausoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 13 mstari wa 13. Tasoma kama ilivyoandikwa: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ule upendo ambao anazungumza Kristo, kwamba mtu akinipenda baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, ndio anaopata upendo wa Mungu Baba, upendo ulio na ukamilifu. Kumbuka kwamba mpendo mtazamaji, hauwezi kuingia mbinguni kama hauna upendo. Na ndio maana roho zile ambazo utakuwa zina madoa, ina maana unatakiwa uwe na upendo pure love, inaitwa pure love. Na ndio maana kama unakufa, pamoja na kwamba utakuwa umeungama dhambi zako, lakini kama roho yako haina pure love, itabidi iende toharani ikatakaswe. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba hii zawadi ya upendo ambayo ni pure love ni ya muhimu sana, kwa sababu huwezi kuingia mbinguni kama una upendo. Utaleta vita, utaanzisha ngumi kule. Kwa hiyo lazima uende uko safi. Mungu anahakikisha kwamba unaenda kule huna doa la chuki, huna doa la mawaa, huna doa la nini. Kwa hiyo ndio tunasema pure love. Mama Maria anakuombea zawadi ya pure love kwa Kristo mwanae. Kwa sababu Yesu ni upendo. Kwa sababu ni upendo, amekufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mama anakuletea mzao wa mbarikiwa wa tumbo lake ambaye ni upendo wa Kristo, upendo ambao ulitufia msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo utaacha, na ukishakuwa na upendo wa Kristo utaacha mazoea yako au mazoea yako ulikuwa umeyazoea. Utaacha labda kudharau watu, utaacha kuchukia watu, utakuwa unawapenda watu, utapenda muda wote kutumia muda wote kuwasaidia watu, kuwaombea watu, kuwasaidia watu. Utampenda Mungu badala ya kumuogopa. Unajua wakati mwingine tunamuogopa Mungu kwa sababu tunasema tuna jehanamu. Lakini Mama Maria Mtakatifu Louis de Montfort anasema kwamba hapa haumpendi Mungu kwa sababu usiende jehanamu. Unajua kuna unaweza kusema mimi ngoja nipende Mungu kwa sababu nisipompenda atanichoma moto. Unaenda level ya juu, kwamba level ya juu haumpendi Mungu kwa sababu ya adhabu ya dhambi, haumpendi Mungu kwa sababu ya jehanamu, haumpendi Mungu kwa sababu ya toharani, lakini unampenda Mungu kwa sababu yeye ni upendo. Kwa hiyo ukimpenda Mungu kama wewe ni upendo, basi upendo wako una flow. Lakini hatumpendi Mungu kwa kuogopa kwenda jehanamu, kwamba mimi nisipompenda Mungu bana mimi nitapotea. Hapana, unampenda kwa sababu yeye amekupenda na amemtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili yako na kukukomboa. Kwa hiyo unaenda level nyingine, na level ya watakatifu walikuwa wanampenda Mungu kwa sababu anawapenda. Kwa hiyo hawakuona kitu chochote, walikuwa tayari kuteseka kwa ajili ya kumpenda Mungu, walikuwa tayari kudharauliwa na kitu, kwa sababu wanamuona Mungu anakuwa ni mbele katika maisha yao kuliko kitu chochote ambacho unaweza ukafikiri. Na kwa mfano tunapata hiyo katika Biblia, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanasaikolojia wanasema mtu akikuchukia hakupendi. Mtu akikuchukia hakupendi, mtu akikuogopa hakupendi. Mtu anatakiwa asikuogope, akupende na kukuheshimu. Kwa hiyo hapa na Yohana anatuambia kwamba upendo huondoa hofu, kwa sababu hofu inaleta chuki. Hofu ni pazia ambalo unaona kwamba mtu unaogopa mtu kwamba huyu sitamfanya nini, kwa sababu huwezi kumfanya kitu chochote, unamuogopa. Lakini ungekuwa na uwezo ungeweza kumuua, ungeweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo anasema lakini upendo unaondoa ile hofu, unaleta amani. Upendo unaleta amani. Jambo la nne ambalo Mama Maria anakupa ukiwa karibu naye, anakupa kujiamini zaidi, anakupa confidence kwa Mungu na kwake. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye ukienda unakuwa una wasiwasi, kwa sababu unajua kwamba sasa wewe ni mtoto wa Mama Maria na upendo wa Kristo umeshaingia ndani mwako, huogopi tena kitu. Unaona? Kwa sababu wewe unakuwa sio wewe tena, unakuwa ni Kristo. Unakuwa ni Kristo mwingine katika nafsi ya upendo wake, katika upendo wake. Unajiaminisha zaidi kwa Mungu, Mama Maria, na vile vile utamkaribia Kristo kupitia Mama Maria. Unakuwa unamkaribia Kristo kupitia Mama Maria, na Mungu atakutendea mambo makuu kupitia Mama Maria, kwa sababu anakuwa anakuangalia kama ni mtoto wa pekee wa Mama Maria ambaye muda wote unampendeza, muda wote unamfurahisha, muda wote unawaombea wengine, muda wote unawasaidia watu wengine, kwa sababu umejiweka kwake yeye. Na Mama Maria anakupa, na ukishakuwa kama nilivyosema, ukishajiaminisha kwa Mungu na kwa Mama Maria, Mama Maria zawadi nyingine anakupa fadhila zake za kimama. Fadhila zake za kimama, anakupa upendo, Anakupa ukarimu, anakupa kumpenda Mungu. Na Mama Maria atakupa sifa ya kumtukuza Mungu kama Magnificat anasema moyo wangu umtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia Mungu mwokozi wangu. Kwa hiyo Mama Maria muda wote anamsifu Mungu, muda wote anamwabudu Mungu, muda wote anamsujudia Mungu. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mtu wa kupenda ibada, kumpenda Yesu Ekaristi, kwa sababu utakuwa umeambukizwa na tabia au fadhila za Mama Maria. Kwa hiyo unaona kwamba Mama Maria muda wote atakuwa amekuweka mikononi mwake na utabadilika, utakuwa sio wewe tena, utakuwa ni Mama Maria mwingine. Mwisho utasema mimi ni mwisho utakuwa unasema mimi ni mtumishi wa Bwana nitendee ulikonena. Utakuwa na tabia Mama Maria, kwa sababu tabia Mama Maria ni unyenyekevu, na unyenyekevu ndio ulifungua mbingu. Kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba kiburi kilimfanya malaika akawa shetani na unyenyekevu ulimfanya mwanadamu akawa malaika. Kwa lugha nyingine kwamba Mama Maria alipandishwa kuwa malkia wa watakatifu wote kwa sababu ya unyenyekevu. Na sisi tunakosa unyenyekevu. Kwa hiyo unapokuwa una confidence kwa Mama Maria, Mama Maria anakupa fadhila ya unyenyekevu. Unakuwa mnyenyekevu, unakuwa ni mtu wa toba. Mnyenyekevu anaona makosa yake, anaona madhaifu yake. Unakuwa si mtu wa kusema watu, unakuwa ni mtu wa kuwapenda watu. Na watu wanapoteseka unaumia kwa sababu unakuwa na upendo. Na kitu kingine kama anavyosema Mtakatifu Bonaventure kwamba utasema kama Mtakatifu Bonaventure kwa anasema kwamba mama mpendwa mwenye neema ya kuokoa, nitafanya kila kitu kwa uhakika kwa sababu wewe ni nguvu yangu na nitamsifu Bwana. Kwa hiyo Mtakatifu Bonaventure anasema kwamba ukishakuwa unakupenda Mama Maria utakuwa na tabia ya kumsifu Bwana. Ukiwa na tabia ya kumsifu Bwana, kwa lugha nyingine unampenda Mungu, kwa lugha nyingine unamsifu Mungu, unamuomba katika maisha yako yote na katika shida zako zote, na unakuwa Mungu ndio tegemeo lako, Mungu ndio nguzo yako, na Mungu ndio faraja yako. Unakuwa muda wote unamsifu Mungu kama alivyokuwa anamsifu Mama Maria. Kama alivyokuwa anamsifu Mama Maria na kama alivyokuwa Mama Maria na unyenyekevu. Unakuwa na utayari wa kufanya mapenzi ya Mungu muda wote, haidhuru kama ni hata kutoa maisha yako. Kitu cha tano, jambo la tano ambalo Mama Maria anakupatia unapofanya ibada kwake, moyo wako unakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na moyo wa Mama Maria au na roho ya Mama Maria moja kwa moja. Kwa hiyo moyo wa Maria utakuwa ndani yako, Mama Maria anakuwa ndani. Kama vile tunaona mfuasi wa Yesu Yohane, wakati Yesu anamkabidhi anasema tazama mama yako, tukaambiwa saa ile ile akamchukua nyumbani kwake. Lakini sisi tunazungumza katika namna ya kiroho kwamba Mama Maria anakuwa ndani ya moyo wako. Akiwa ndani ya moyo wako Mama Maria, kama nilivyo mara nyingi nawaambia kwamba Mama Maria anapokuwa ndani yako, yeye ana nguvu za kimungu kwa sababu yeye ni Mungu yuko pamoja naye. Ina maana ni tabernakulo la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na Mama Maria, shetani anakuogopa, anakukimbia. Ukitembea tu shetani anakacha mpigo kwa sababu anajua kwamba kipigo atakachokipata hapo sio cha kawaida. Kwa hiyo unapotembea unatembea na nuru ya Mungu. Na vile vile unapotembea ni kwamba wewe utakapokwenda unakuwa nuru kwa watu wengine. Watu wengine hawakuoni wewe, watakuwa wanamuona Kristu katika matendo yako mema, watakuwa wanamuona Kristu katika kauli zako njema. Na utakapokwenda utafukuza giza la dhambi aidha kwenye familia yako, kwa sababu Mama Maria tunasema ana nuru ya utakatifu. Kwa hiyo unapotembea na nuru, Mama Maria yuko moyoni mwako, Mama Maria ataangaza sehemu ya dhambi, atafukuza shetani alivyojificha, yani maovu yaliyojificha atayafichua. Unaona? Kwa hiyo unaona moyo wa Mama Maria unakaa ndani yako. Hili ndio jambo la tano unalipata. Na kama moyo wa Maria unakaa ndani mwako, ni kwamba ataangaza wewe, kwenye vishawishi atakupa njia ya kukwepa, na utakuwa mtu ambaye unaona vishawishi vya shetani unavishinda kwa urahisi, kwa sababu atakuwa anafanya kazi ndani ya moyo wako. Unaona kwamba roho yake itachukua nafasi yako. Unaona? Na ikichukua nafasi yako ni kwamba yeye atakusaidia kumsifu Mungu. Kama anavyosema Mtakatifu Ambrose alikuwa anawaambia, alikuwa anapenda kusali, anasema Mama Maria, tupe moyo wako ili tuweze kumsifu Mungu vizuri. Kwa hiyo Mtakatifu Ambrose anasema kwamba Mama Maria akiwa na wewe tu, wewe utakuwa na tabia ya kumsifu Mungu, utakuwa na tabia ya kumuomba Mungu, utakuwa ni mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala ni kuwa karibu na Mungu, kwa sababu sala ndo utakuwa unayependa kuzungumza na Mungu. Sala ni kuongea na Mungu. Na Mama Maria alikuwa anapenda kuongea na Mungu, alipenda kumsifu Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba tabia tano ni kwamba moyo wa Mama Maria anakuwa na mawasiliano direct. Na licha kuwa na mawasiliano direct na moyo wako, anakaa ndani ya moyo wako. Akikaa ndani ya moyo wako, wewe huwezi kupotea, kwa sababu Mama Maria ni mama mwaminifu, ni mama anayetupeleka kwa mkombozi. Na katika tunaposema sali, hakuna mtu aliyekimbia kwa Mama Maria akapotea. Na chochote tunachokiomba Unakuwa unakipata kwa sababu Kristo anakiangalia kwa mastahili ya mama yake. Kristo anakuwa anakiangalia kwa mastahili ya mama yake. Na unaona kwamba ikifika hatua hiyo mambo makubwa yatatokea ndani ya roho yako au roho zetu. Jambo la kwanza ni kwamba anakushepu Mama Maria katika hali ya utakatifu. Anakushepu katika hali ya utakatifu. Alafu vile vile jambo lingine kwa mama, kama Mama Maria, logic inakuja. Kama Mama Maria mchumba wa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu ana tabia ya kutua alipo Mama Maria. Kwa lugha nyingine utakuwa umejawa Roho Mtakatifu muda wote. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa akuoni wewe, anakuwa anamuona Mama Maria ndani yako. Na kama Roho Mtakatifu anamuona Mama Maria ndani yako, ina maana anatua bila wasiwasi, kwa sababu anajua Mama Maria akija ndani yako anakuja na Yesu, na akija na Yesu, Yesu anakuja kukusafisha dhambi zako, anakuja kukuondolea dhambi zako kwa sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo Mama Maria atahakikisha kwamba roho yako ina safi. Na kama roho yako iko safi, Mama Maria anapokuwepo Maria anakuwepo Roho Mtakatifu. Lakini anapokuwa Roho Mtakatifu anakuwepo Utatu Mtakatifu. Ndio maana tunasema wanaompenda Maria, wanaokuwa na ibada kwa Maria, wanakuwa watakatifu kwa haraka, kwa sababu wanakuwa ni mahekalu ya Utatu Mtakatifu. Kwa sababu alipo Maria yuko Kristu, alipo Maria yuko Roho Mtakatifu, alipo Maria yupo Mungu Baba. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu, kwa sababu yeye ni sanduku jipya la agano jipya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu anayempenda Maria na anayemwamini Maria anakuwa mtakatifu kwa haraka sana, kwa sababu anakuwa anapata neema nyingi kutoka kwa Mungu Baba, neema nyingi kutoka kwa Mungu Roho Mtakatifu, neema nyingi kutoka kwa Mungu Mwana, kwa sababu wale wamekuwa ndani yake. Kwa hiyo Mama Maria anakuwa anawabeba, na unapata ulinzi wa malaika, unapata na malaika wakijua, kwa sababu Bibi Bikira Maria malaika wanampenda sana, huwezi kujua, wanampenda sana Mama Maria kwa sababu ni malkia wao, wanampenda sana na wana tabia, wakijua wewe ni mpendo, wakijua wewe ni mtoto wa Mama Maria, basi watakulinda, watakuzunguka, watakufundisha mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui, na watakuwa rafiki zako, kwa sababu watahakikisha kwamba furaha ya Mama Maria unaipata unapomuona na wewe unaipata hasa katika utukufu wa Mungu Baba, hasa katika maisha yako ya mwisho. Kwa hiyo unaona faida ambayo unaipata kama nilivyosema, unapata. Lakini kitu cha sita ambacho unakipata, jambo la sita ambalo unalipata ukiwa na ibada kwa Mama Maria ni kwamba unakuwa transformed to Jesus. Yaani unabadilika na kufanana na Yesu. Unabadilika na kufanana na Yesu. Unaona, unabadilika na kufanana na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mama Maria kama ukimuona hapo kwenye picha ana mtoto amemshika. Kwa hiyo anapokuja Mama Maria kwako anakuja na Yesu. Anakuja na Yesu. Na Yesu akija kwako anakusafisha dhambi zako ambazo ziko nyekundu kuliko damu, zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Kwa lugha nyingine atakutakasa. Kwa hiyo Mama Maria anakuja na Yesu. Kwa hiyo wewe utakuwa kama Mtume Paulo. Mtume Paulo alifika sehemu akasema sio mimi ninayeishi ila ni Kristo ndani yangu. Ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo unakuwa si wewe tena ila ni Kristo. Kwa hiyo Mama Maria anachofanya anamleta mwanae kwako. Mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Akimleta kwako ina maana wewe unabadilika. Unakuwa si wewe tena, unakuwa tena. Kwa hiyo kama ukiwa ni Kristo mwingine ambao unaishi katika jamii, ni kwamba wewe unakuwa sasa mwalimu wa mataifa, unakuwa mwanga wa wakosefu, unawasaidia watu, unakuwa mwinjilishaji. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa Mama Maria tu lazima utakuwa mwinjilishaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa na nuru ya Kristo, na nuru ya Kristo inaangaza wakosefu, na nuru ya Kristo inawavutia watu kumpenda Mungu. Kwa hiyo unakuwa mwinjilishaji. Ndio maana wewe unapenda kuambia kwamba wewe unaweza kuwa mwinjilishaji. Sio lazima uongee kama ninavyoongea mimi, lakini utakapokuwa unasali unaombea wakosefu, unapokuwa unasali matendo yako yanabadilika. Kwa hiyo unakuwa unamhubiri, unakuwa ni Biblia. Sio Biblia, sio lazima kusoma maneno yale, lakini matendo yako yanakuwa ni Biblia. Watu wanampenda Mungu, wanabadilika kwa kuona kwamba wewe ni mtu wa haki, ni mtu wa upendo, ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa msaada, ni mtu wa huruma. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa ni fadhila za kimungu ambazo zinakuwa ndani ya moyo wako, kwa sababu Mama Maria amemleta mtoto Yesu kwako katika moyo wako, na wewe moyo wako umebadilika, umekuwa ni wa Yesu. Na hapa kitu kingine ni kwamba mtu anayekuwa na ibada kwa Mama Maria ni kwamba kama angeweza kuchukua miaka 30 kuwa mtakatifu, anaweza kutumia mwezi mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa ana fadhila zote za kimama, anakuwa na Kristo ndani yake, anakuwa na Roho Mtakatifu.
Na anakuwa ameshasulubiwa pamoja na Kristo. Mateso ya Kristo yanakuwa yamemtakasa, yamemuosha. Unaona? Na Mama Maria ambaye ni tunasema Mama Maria ambaye ni mti wa uhai, anapanda ndani ya roho zetu uaminifu wa Mungu na anaweka mbegu ambazo zinaleta matunda matakatifu. Matunda matakatifu ni unyenyekevu, ni upendo, ni toba, ni upendo, ni amani, ni utii, ni kumsifu Mungu, ni kumshangilia Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu na Roho Mtakatifu atakuwepo, unapata na tunda la Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuwa tena si wewe. Na ndio maana nimesema kwamba mtu ambaye tayari ameshakuwa na Yesu ni kwamba tayari ameshakuwa mtakatifu, kwa sababu anakuwa sio yeye tena anayeishi, anakuwa ni Kristo. Kwa hiyo Kristo anaishi ndani yake. Kwa hiyo anakuwa haishi kwa nafsi yake, kwa sababu sisi nafsi yetu inatufanya tuishi katika ubaya. Yeye anakuwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu kwa gharama zozote zitakazokuwepo. Anakuwa anatimiza mapenzi ya Mungu kwa gharama zozote zitakazokuwapo. Na jambo lingine ni kwamba kama unavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28, anasema salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu yu pamoja naye. Ndio maana nilizungumzia ile point kwamba Mama Maria amemleta Kristo. Kwa hiyo wewe tena unakuwa si wewe, inakuwa ni Kristo ndani yako. Unakuwa kama Mama Maria, kwa sababu Mama Maria alikuwa amejaa neema. Ina maana Bwana alikuwa naye muda wote. Na wewe ukiwa ukijaa neema, Mama Maria akimleta Kristo na Kristo ukiwa na neema, ina maana unakuwa na Mungu muda wote. Tunampoteza Mungu tunapotenda dhambi, hasa dhambi ya mauti. Kwa hiyo ukishatenda dhambi ya mauti, zile neema zinakuwa hazipo, na neema ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kama hapa ukishafanana na Yesu, ni kwamba ukiwa pamoja na Kristo unakuwa na Mungu muda wote. Kwa hiyo ukiwa na muda Mungu wote, Mungu anakuwa hakusaidii wewe tu, anawasaidia na wale walio karibu yako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, na hata maadui zako wanabadilika na kuwa watoto wa Kristo, na kuwa watoto wapendwa wa Mama Maria. Unaona? Kitu cha saba ambacho unakipata ukiwa na ibada kwa Mama Maria ni utukufu wa Kristo unakuwa ndani yako. Hapo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu utakuwa unafanya ibada zote kwa Mama Maria, nia zako zinawekwa pembeni. Ngoja nirudie hapo. Nia zako zinawekwa pembeni, kwa hiyo zinakuwa ni nia. Wewe umeshakuwa mtoto wa Mama Maria. Kwa hiyo ukishakuwa mtoto wa Mama Maria, kwa hiyo kila kitu kinachofanywa anakifanya Mama Maria. Kwa hiyo nia zako zinakuwa ni nia za Mama Maria. Kama zikiwa nia zako zikiwa za Mama Maria, ni kwamba Mama Maria anazibeba zile nia zako, anazipeleka kwa Mungu kwa njia ya utakatifu uliokamilika, kwa sababu wewe ni dhaifu. Kwa hiyo Mama Maria akishakuwa, kwa sababu yeye ndo anabeba, akishabeba nia zako anazitakasa, anazibariki. Ndio maana tunasema kwamba kwa hiyo wewe moyo wako unakuwa umejaa utukufu wa Kristo. Kwa hiyo wewe utakuwa umejaa utukufu wa Kristo muda wote, utakuwa unamsifu Mungu. Na kama nilivyosema, Maria alikuwa anamsifu muda, utakuwa na utukufu wa Kristo. Na utukufu wa Kristo sio kumsifu tu, ni kuhakikisha kwamba matendo ya Kristo yanatawala katika maisha yako, katika familia yako na katika jamaa yako. Kwenye ibada kwa Mama Maria tunakuwa chini ya maombezi yake, maana tunatembea kwa mwamvuli wa Mama Maria. Tunakuwa sio sisi tena tunaoishi, bali ni Kristo ambaye anaishi ndani yetu, na tunakuwa na unyenyekevu wake ambao unampendeza Mungu kuliko tabia zote. Mungu anapenda wanyenyekevu na waliopondeka moyo. Mama Maria kwa mapendo yake kwetu sisi anachukua maombi yetu na kuyafanya yake. Unaona? Kwa sababu yeye anapenda utukufu wa Kristo utawale katika maisha yetu. Kwa hiyo maombi yake anayafanya yake na kuyapeleka kwa mwanaye kwa namna iliyokamilika na yenye kupendeza kuliko ambavyo tungeweza kufanya wenyewe kwa sababu ya utakatifu wake. Huwezi kumfikiria Mama Maria bila ya yeye kumfikiria Mungu. Kwa hiyo hapa kitu kingine kinachofanyika ni kwamba unaposema salamu Maria, pale pale Mama Maria anasema moyo wangu wamtukuza Bwana. Kwa hiyo kama unavyosema moyo wangu wamtukuza Bwana, kwamba wewe una utukufu wa Kristo unakuwa ndani yako. Kwa maana gani? Kwa sababu Mama Maria tunamwona hata Elizabeth alipomtembelea akasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mama Maria hakuchekelea ile sifa, ila Mama Maria alisemaje? Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inashangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Kwa hiyo kila unaposema salamu Maria, pale pale Mama Maria, ukisema salamu Maria, yeye anasema moyo wangu wamtukuza Bwana. Yaani unaposema salamu Maria, Mama Maria anasema Mungu wangu. Na anakuangalia wewe, anamwangalia Mungu kwa ajili yako.
Yaani unaposema salamu Maria, Mama Maria anakuombea kwa Mungu kwa ajili yako, kwamba Mungu akuone. Unaona, ndio maana watu wanaosali rozari wanakuwa ni watakatifu kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu the moment anaposema salamu Maria, the moment ni Mungu anakuwepo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakaribishwa muda wote. Kwa nini? Kwa sababu Mama Maria moyo wake umejaa Mungu, ndo anakaa ndani. Tunasema ni sanduku la Agano Jipya. Kwa hiyo unaposema Mama Maria unamsema Mungu. Maanake Mungu amekaa ndani ya mama huyu. Na Mama Maria sifa yake moja, kile unachomwambia Mama Maria, Mama Maria anamtukuza Mungu kwa utukufu usioelezeka, kwa heshima isiyoelezeka. Kwa hiyo pale popote unaposema salamu Maria, na Mama Maria anasema moyo wangu wamtukuza Bwana. Na Mungu anaposifiwa, Mungu anapoheshimiwa, anamwaga neema zote. Anamwaga neema zote. Na ndio maana watoto wa Mama Maria ni tofauti na watoto wengine, kwa sababu wanakuwa na neema nyingi kuliko maelezo, na neema zenye nguvu, na wanaweza kufanya mambo makubwa, kwa maana kwamba wanaweza wakamsifu Mungu na wanamshinda shetani kwa urahisi, kwa sababu wanakuwa na nguvu ambazo shetani hana. Wanakuwa na uwezo wa kumpiga shetani na kumkanyaga na kumgaragaza muda wote. Na shetani akimuona mtoto wa Maria anamkimbia, anamuogopa, kwa sababu anajua pale kuna nguvu ya Mungu, pale kuna nguvu ya Utatu Mtakatifu, kuna nguvu ya Mungu Baba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye Mama Maria anakuwa ni mwangwi kwa Mungu. Kwa hiyo unaposema Maria tayari ana reflect moyo wangu wamtukuza Bwana. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mwangwi wa Mungu. Ukisema Mary, yeye Mama Maria anasema Mungu. Kama tunavyosema, kama wakati ule Elizabeth alipomuita mbarikiwa, yeye alimsifu Mungu kwa kusema moyo wangu wamtukuza Bwana. Kwa hiyo kila tunaposema mama mbarikiwa, hapo hapo moyo wa Maria umsifu Mungu bila kuchoka. Usemapo moyo Mama Maria mtakatifu, mama wa Mungu, hapo hapo na yeye anamsifu, anasema moyo wangu wamtukuza Bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba moyo wake ugeuka na kumsifu na kumtukuza Mungu kwa unyenyekevu na utukufu usioelezeka, ambao Mungu anakuwa anamwaga baraka tele kwa wote ambao wanalitaja jina la Maria. Na kwa kumalizia, mpendwa mtazamaji, ni kwamba na kwa maombezi na kwa kuabudu kwake Mama Maria ni kwamba yeye anachukua nafasi za maombi yetu. Kwa hiyo sisi tunaonekana ni watoto wa karibu na Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia kwamba kama nilivyosema, mambo saba unayoyapata unapofanya ibada kwa Mama Maria, bila kusahau ni kwamba unapata elimu ya kujijua, kujua madhaifu yako. Jambo la pili, imani yako inaongezeka na Mama Maria anakuongezea imani yake kama tulivyoeleza. Jambo la tatu, unapata upendo wa Kristo, pure love. Ukishapata upendo wa Kristo ni kitu kuliko katika fadhila zote za Kikristo ni upendo. Hakuna fadhila iliyo kubwa zaidi ya upendo. Jambo la nne ni kwamba unakuwa na great confidence in God and Mary. Yaani unakuwa na kujiamini zaidi kwa Mungu na kwa Mama Maria, kwa sababu unakuwa tena hufanyi mambo yako. Ina maana wewe hujiamini tena. Ina maana umemweka Mama Maria unamweka Mama Maria afanye anayoyafanya katika maisha yako. Kwa hiyo kila kitu katika maisha yako unakuwa umekitolea kwa Mama Maria na kwa Mungu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu mwingine. Jambo la tano tumesema kwamba mawasiliano ya moyo wako yanakuwa direct na Mama Maria. Ina maana Mama Maria anakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo maombi yako Mama Maria anayafanya maombi yake. Jambo la sita tumesema kwamba unageuka na kufanana na Kristo, kwa sababu Mama Maria amekuja, akija kwako anakuja na mwanae, haji peke yake. Kwa hiyo wewe unakuwa ni Kristo, kama tunavyosema, kama Paulo anavyosema kwa Galatia kwamba sio mimi ninayeishi ila Kristo anayeishi ndani yangu. Jambo la saba, unakuwa na utukufu wa Kristo. Kwa sababu gani? Mama Maria muda wote yeye anamsifu Mungu. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mtu ambaye unapenda utukufu, unapenda Kristo atukuzwe. Na kama unapenda Kristo atukuzwe mahali popote, kwa lugha nyingine unainjilisha. Kwa sababu mtu anayemtukuza Kristo, mtu anayemtangaza kumtukuza Kristo ni kumtangaza Kristo. Kwa hiyo unakuwa unamtukuza Kristo kwa matendo yako mema, kwa sababu matendo yale mema yanamtukuza Kristo. Maneno yako mema yanamhubiri Kristo. Kwa hiyo unakuwa ni mfuasi namba moja wa Kristo ambaye unampa sifa zote. Kwa hiyo unaona haya mambo yote saba ni mambo ambayo kwa lugha nyingine yanamfanya mtu anakuwa mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa na yeye ana tabia za Mama Maria, anakuwa na yeye ana neema. Kwa hiyo kwake anaacha kutenda dhambi, anakuwa ni mtu wa sadaka, ni mtu wa majitoleo, ni mtu wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo ni wazi huyu mtu hawezi kupotea. Mwisho huyu mtu ataishia mbinguni. Ndiyo faida ya kumpenda Mama Maria. Kwa hiyo Mama Maria anakugeuza, anakupika hapa hapa duniani. Na ndio maana watu wengi, watakatifu wengi waliompenda Mama Maria hawakupita toharani, walikwenda mbinguni moja kwa moja, kwa sababu walishapikikwa hapa, walishaishi mateso ya Kristo, yale mateso ambayo wangeweza kuyapata toharani waliyafanya hapa hapa duniani. Kwa sababu wanakuwa kama Paulo kwamba wanakuwa wanasulubiwa na Kristo, wamesulubiwa pamoja na Kristo.
Kwa hiyo wanakuwa wametakaswa, unaona. Kwa hiyo Mama Maria ni ibada kwa Mama Maria, unaona ilivyo na mabadiliko. Unaona ambavyo inaweza kukufanya kuwa mtakatifu kwa haraka sana, si kwa jasho jingi, kwa sababu wewe ukitumia nguvu zako unapotea, lakini ukimwomba Mama Maria unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ibada hii ya Mama Maria ninakuomba ukaipeleke na kwa watu wengine, si kwako. Si kwako, ipeleke kwa na watu wengine ili waweze kufaidi, ili waweze kubadilika. Na Mama Maria anatamani sisi tuweze kuwa watakatifu. Anatamani sisi tuweze kwenda kupata raha ya mbinguni, kama alivyosema Mtakatifu Augustino kwamba mioyo yetu imeumbwa kwa ajili yako e Mungu, haiwezi kupumzika mpaka itakuona, kwa sababu iliumbwa kwa ajili ya kuwa na wewe, yaani kuwa na Mungu. Kwa hiyo nikutakie siku njema. Usisahau kusali rozari, usisahau kutafakari matendo ya Kristo, usisahau kumsifu Mungu kama Maria anavyomsifu. Kwa hiyo ukiwa na Mama Maria utakuwa unapumua Mama Maria, yaani ukipumua unapumua, anakuwa ni Mama Maria. Tufike level hiyo. Ukishafika level hiyo, basi ujue kwamba, na ndio maana katika ahadi za Maria anasema kwamba walio wasali rozari watasafari kuliko watu wengine, kwa sababu wanakuwa tayari wameanza kuonja makao ya Utatu Mtakatifu, wameanza kuonja pendo la Roho Mtakatifu, wameanza kuonja Utatu Mtakatifu ambaye ni raha ya binadamu iko kwa Mungu kwa ukamilifu usioelezeka, kwa furaha isiyoelezeka, kwa amani isiyoelezeka na kwa upendo usioelezeka. Kwa hiyo nikutakie mpendwa mtazamaji majitoleo mema kwa Mama Maria, kujitoa kwa Mama Maria ili uweze kupata yaliyo bora na matakatifu katika maisha yako, kwa sababu mambo ya dunia yanapita, lakini umilele ni kitu kikubwa. Kama Mama Maria alivyowaambia watoto wa Fatima, laiti watu wangejua umilele ni kitu gani, basi wangempenda Mungu, wangempenda Mama Maria ili waweze kuwa watoto watakatifu wapendwa wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.